Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nasema amen.
Amen.
Usiambie mwenzako wakati umefika wa kumchezea Bwana. Useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na
Mwambie usingojee wakati mwingine.
Usingojee wakati.
Wakati ni sasa. Kamchezee Bwana. Na kwa kuwa Baba anapenda sifa. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. So tunaenda kusifu kwa dakika kama 5 peke yake. So kisifu sifu kama hautasifu Yesu. We, hii ndio imenyonga kabisa. Amen. So naomba ushike sadaka yako na mkono wako kuume. Tukapate kutoa sadaka zetu, tukaheshimu madhabahu kwa ajili ya ibada ya leo, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale waombaji wanahuduma, we have tuko na hizi vitambaa ambazo ni za maombi. Unapoomba unajifunika kichwa chako. Ziko hapa, ziko kwa fundi, vile Roho atakuelekeza unaweza pata yako, ili wakati unaomba unafunika kichwa chako. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni atakutenda, na Mungu wa mbinguni atakupigania katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende. Wale hawana kanzu ambao ni waombezi wanahuduma, naomba tafadhali muende Konesa ili mkapate kuwa na kanzu zenu. Ndio kuna siku tutahitaji kuzitumia katika madhabahu ama katika ibada. Vile nimesikia Roho akinena nikiwa nimeketi hapa, na najua Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. So ni vyema uone Deaconess. I think kanzu ile plain 1200, 500 zimeshapanda. 1200, 500, na zile za wachungaji zinaanza na 1800. So ukimwona mahali pale atakusaidia, atakutenda mema na Mungu atakutia nguvu. Sijui ni kwa nini Roho amenielekeza hivyo nikapata kunena yale. So kama ni mwanahuduma, wewe ni intercessor, ni vizuri ukawe na hiyo kanzu, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Bwana itakutosha. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Inua mkono wako tu wa kuume ukiwa ni sadaka yako, kama ni kwa simu, inua simu yako, na Bwana majeshi atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi. Mfalme, naomba kwa ajili ya ufalme wa Israeli, Bwana majeshi, ukapata kukemea kila roho zote zinazoachilia kutawanya baraka zao, kutawanya fedha na kutawanya utajiri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, nakemea madeni, nakemea magonjwa, nakemea visirani, nakemea lahana, nakemea mahangaiko, nakemea njama na utasa, nakemea maskini, nakemea ufukara, my Father, katika jina la Yesu Kristo. Na achilie uwezo mpya kwa ajili ya kutengeneza pesa, kwa ajili ya kutengeneza utajiri, kwa ajili ya maombi na ndoa, na hata kwa ajili ya kufanya kazi yako, my Father. Asante Bwana majeshi kwa kuwa utaenda kuwasaidia. Pokea sifa zote na ukapata kupokea utukufu kwa moja mbinguni. Na ni katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Utaweka hapa kwa hii chondo, na Mungu wa mbinguni atakutendea viso. Naomba mali zimetoka mfalme, ukapate kuongeza kitu na kingine. Pokea sifa, kupokea utukufu kwa kuwa maneno umetimiza. Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu ninaomba na kuamini, na useme amen. Na useme amen. Dancers wakae huko mbele, praise and worship wakuje hapo mbele. Nimepeana dakika 15 za kucheza, za kuimba, zikishaisha nitakata. Niingie kwa neno, na from there nitatangaza neema ya mwisho ama kibali cha mwisho, na Mungu atakubariki. Thank you. Bwana Yesu, naachilia wema wako, naachilia kibali na utukufu wa jina lako. Mfalme, umefika wakati wa sifa, na alika malaika wa sifa, na alika malaika wa nguvu zako akashuka na akatawala kona zote. Mfalme, ukatoe uwezo na mamlaka wale walikuwa wanasimia maisha ya mwana katika huduma zao, wakaweze kuinuka tena, wakapata kushangilia utukufu wako, wakashangilia baraka zako, wakashangilia uzima katika jina la Yesu. Waliokuwa wameandikiwa kifo kupitia kwa sifa, ukaondoa hiyo hukumu ya kifo. Mfalme, ukaachilia uzima na ukapata kuachilia amani. Pokea sifa zote na ukapokea utukufu wote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, useme amen. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu?
Piga shangwe na mwingine. Ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine. Ni Bwana anaweza na hakuna mwingine. Ni Bwana, ni Bwana, hakuna